Jamaa wote wajua tena ndani ya swala simu ikilia watu wote. Ule bwana likamtoka, wa thakla ummuk, mbona mwanitazama namna hii? Mmefanya nini mimi? Ndani ya swala iwaambia, Waarabu walikuwa wakipenda kilma thakilatka ummak, yani kama kwambia hey, angalieni yenu, ingawa wao makusudio yako kwamba kama kumwambia mtu, lakini walikuwa hawakusudii ni tango, kama kumwambia mtu mamako afadhali angeza hiyo mimba ikawa ni yaya, akatiza yaya akachemsha akala, lakini wao hawakusudii ni tango, hukusudia kama mubasata. Nyote mmekuwa mnatazama mimi namna hii, mmefanya nini mimi? Watu wako ndani ya swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimaliza kuswali akauliza, nani alikuwa akisema mambo kadhaa na kadhaa kadhaa? Ambia ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamuita akamwambia ndoo, akamwambia hii ni swala, ni tasbihun wa tahmidun wa takbirun, la yasluhu fihi min kalami nnasi shay'un, haifai maneno ya mtu. Hii swala imma ni subhanallah, imma ni alhamdulillah, imma ni Allahu akbar, lakini haisilihi mazungumzo ya mtu. Yule mbadu yasema wallahi ma naharani, hakunikemea mimi. Oh, we mambo gani aufanyao ndani ya swala? We huyu yuko ndani ya swala unatana masimu yakalia akalia akalia hapa bana, zimeni hizo simu zenu mkija ndani ya swala. La ilaha illa Allah. Haya, wewe ndio ungekuwa umepoa dini ni yako wewe, si ungemwambia siku ya pili usije tena msikiti wangu wewe. Huyu yuwazungumza ndani ya swala na kuwarukia watu, Mtume amuita makini. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sibabul muslimi fusuqun. Hii ni mfano wa hadithi ya maneno. Wa qitaluhu kufrun, ama kumuua ni ukafiri haswa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi nyingine, almu'minu fi fushatin ma lam yusib dama mri'in muslim. Muislamu siku zote ana nafasi afanye makosa atubie, afanye makosa atubie, maadamu hajaua. Ukishakuua hapo sasa uko kwenye umejiweka kwenye kona mbaya wewe mwenyewe. Hakuna kitu kibaya kama kumuua Muislamu. Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema ya Rasulullah, afaraaita, hebu nipe habari, lau mimi napigana na adui, napigana na kafiri, akanikata mkono, amenikata mkono, mimi nikitaka kumkata akazunguka nyuma ya mti akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ameona mimi nataka kumkata akapiga shahada. Je, nafaa mimi kumuua? Mtume swalla sallam akamwambia, ukimuua itakuwa wewe umekuwa mahala pake na yeye alikuwa mahala pake kabla hayapiga shahada. Huyu yuanza kusema shahada tena, tuko kwenye jihadi, amenikata mkono. Ah, umenikata mkono, sikubali, nataka kumpiga, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mtume akamwambia usimuue. Ukimuua wewe utakuwa mahala pake kabla hajapiga shahada, na yeye atakuwa mahala pako kabla wewe hujamuua. Manake mahala pako wewe kabla yeye hujamuua, wewe ni Muislamu wa kuingia peponi, uko kwenye jihadi. Ukiuawa na yeye, ilikuwa wewe umeuawa na kafiri uingie peponi. Sasa wewe utakuwa mahala pake kabla yeye hajapiga shahada, manake wewe utakuwa kafiri moja kwa moja. Wa qitaluhu kufru, kumuua Muislamu haifai. Yatakiwa tuwe na ihtiyat sana wakati ukiambiwa huyu afaa kuuliwa. Leo mtu ameiba apigwe tairi, wewe utakujua, choma tu. Sheria za Mwenyezi Mungu zina mipangilio, sheria ya Mwenyezi Mungu zina nidhamu, sheria za Mwenyezi Mungu zina taratibu kufuata. Haiendi kwa hawa, haiendi kwa mizaji, huyu nkadhaa, huyu nkadhaa, huyu ana hili, huyu ana hili. La, haifai.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hadithi kauli. Kitu cha pili ni hadithi huwa ni vitendo alivyofanya yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha, lamma suilat ma kana yasna'u Rasulullahi fi baitihi, kitu gani ambao kwamba alikifanya katika Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa nyumbani. Je, Mtume akiwa nyumbani alikuwa akiingia akilala tu, au kwa lugha ya sasa akiingia akitizama TV na kupumzika na kusoma magazeti, au alikifanya mambo gani akiingia nyumbani? Sikiliza wewe ide hiyo kwamba ati ndio rajal, mume wa kisawasawa. Lakini sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye hakuna mwanamume astahiki kuitwa mume wa kisawasawa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini msikilizie namna gani alikuwa ndani ya nyumba yake. Na Aisha atuambia kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa akifanya kazi za watu wake wa nyumbani. Mihnati ahlihi, kazi za watu wa nyumbani wazifanyazo na Mtume alikifanya. Juzi tulizungumza tukauliza suala, na hili suala lau kauliza siku ya Ijumaa hupati mtu akainua mkono. Ni upi awezaye kumwambia ahli yake leo, wewe mimi nitaka wewe urelax, mimi nitapika mimi leo? Au nakumbuka bwana mmoja alikuwa kazini, mke wake akamtumia message. Alipomtumia message wakaanza kuchati chati, miss you, miss you two, miss you one, miss you zero, nena ziwa hizo miss you, miss you. Basi ule yakaenda mazungumzo mpaka ule mke akamwambia, mume wangu inshallah leo nitaka ukija tubadilishe design. Mume ile kubadilisha design, mume akayatukua mambo mengine. Sio yeye wewe zingine ukiambiwa yambo wewe akili yako enda mahala pengine. Basi mume akawa na hima hiyo, si kuna design gani huko tumepangiwa. Alipokuya kaya mbio mbio kwa mkewe, vipi my dear, mambo fresh nzima, hayo uko taka design gani hiyo? Akamwambia hiyo nitaka wewe ungie jikoni, mimi niingie sitting room, ndo design nitakao hiyo. Mimi yeo niingie sitting room niketi niangalie TV tu, na wewe ungie jikoni uko usafishe, ukande unga, upike. We. Yani wewe umenitoa huko, mimi nimekwenda na mahala, nimepiga ma energy, nimepiga na ndo energy zako hiyo zikazimalizia huko jikoni hiyo. Kanda unga yeo, upike kisawa sawa hiyo. Mimi hata na mimi niangalie TV hiyo, nisubiri chakula. Ikiwa tayari utanambia. Wewe mwanamke wataka talaka uende zako kwenu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana fi mihnati ahlihi, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa akiwa katika kazi za watu wake wa nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikifagia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikitandika, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikifanya mpaka mashindano na mke wake. Anena Sayyidatuna Aisha, wakati mimi mwanzo mwanzo kuolewa nilikuwa mwepesi chembamba chembamba namna hii. Siku moja tukashindana na Mtume kamshinda. Wakati sasa mimi nimeshiba shiba, tukashindana na Mtume, Mtume akanishinda. Yaani mimi nikahuzunika sana. Mtume akanikumbusha akanambia, hadhihi bitilka. Wakumbuka kuna siku moja ulinishinda, walikuwa wewe chepesi kama swara. Basi nilipokumbuka likanikhafifishia, lakini nilihuzunika kuona kwa nini amenishinda. Mtume akanambia, la, usihuzunike, hadhihi bitilka, kuna siku wewe ulinishinda na mimi leo nimekushinda. Kwa hiyo hili ni mfano kuonesha ni hadithi. Mtume hakuzungumza, lakini Mtume alikifanya. Kule kufanya kwa Mtume huwa ni hadithi. Ya tatu ni takrir. Takrir ni kukubali.
Ni jambo lifanywe mbele ya Mtume na Mtume swalla sallam alikubali. Mfano, Khalid bin al-Walid alikula yuru mbele ya Mtume, alikula burukenge mbele ya Mtume swalla sallam. Khalid akamkurubisha Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, karibu nyama hii ni baba. Mtume swalla sallam akamwambia, inni ajidu la ajiduhu fi ardhi qaumi fa ajidu nafsi taifa minhu, mimi huyu kwetu sikuzoea, kwa hiyo naona nafsi yangu ina kitatusi, wewe kula. Mtume yeye hakula wala hakusema kuleni, lakini aliliwa na hakukataa. Manake hakumwambia wewe hafai kuliwa huyo. Kwa hiyo hii itaitwa ni hadithi. Ndio nipe hadithi ya kuonesha kwamba yuru afaa kuliwa, mwambie aliliwa mbele ya Mtume na Mtume hakukataza. Lakini hakusema, lakini hakula yeye, lakini aliliwa mbele ya mato yake. Hii ni ya kwanza. Ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyoko katika Abi Daudi, alimuona mtu baada ya swala alfajiri akiswali raka mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salatu subhi rak'atani, mbona wewe nimekuona umeswali mbili tena umeswali tena mbili? Raka asubuhi raka zake ni ngapi? Mbili. Mimi nakuona wewe umeongeza tena mbili. Ule bwana akamwambia, faqala rajulu inni lam akun sallaitu rak'atayn allati qablahuma, mimi nilikuwa sijaswali kablia, nimekuja kuchelewa nikawahi uswaliwa ile rak'ata alfajri khairu min ad-dunya wama fiha, ikanipita. Kwa hiyo iliponipita nikataka kuilipa. Kwa hiyo mimi nimeswali ni kulipa ile swala sunna ya kabla alfajiri. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanyamaza kimya, hakumwambia ulolifanya ni sawa au ulolifanya ni makosa. Fasakata, Mtume akanyamaza. Kule kunyamaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavyuoni wakatukua kwamba maadamu hukuswali kabla alfajiri waweza kuiswali baada ya swala, sababu Mtume hawezi kukuona kwenye makosa akafanya nini, akakunyamalia. Wala si.